Kuhudumu kwenye hii madhabahu. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe pamoja na kanisa lako. Lakini pia unaporudi nyumbani msalimie sana mama na kanisa kwa ujumla. Lakini pia nitoe shukrani zingine kwa wahudumu wengine ambao waliungana pamoja naye, akiwemo Shuta pamoja na mtumishi wa Mungu Apollo. Lakini pia nitoe shukrani kwa ajili ya waimbaji ambao wametuunga mkono, mtumishi wa Mungu Boazi Matinaga, pia kwa mtumishi wa Mungu Dickson, Mungu akubariki sana. Ninawashukuru sana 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 sana. Lakini pia ninawashukuru wachungaji ambao walituunga mkono kwenye semina hii, walikuwepo tokea siku ya pili. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Mungu kwa ajili yao. Lakini nipende kushukuru pia kanisa la mahali hapa. Ninawashukuru sana viongozi wa kanisa hili na waumini wote kwa kuwa mnapenda wageni, lakini mmeshikamana kwa uzuri na mambo mengi mmeyafanya kwa ustadi. Nimependa na nimefurahi sana. Mungu awabariki sana viongozi na washirika kwa ujumla kwa ajili ya upendo na umoja wenu. Mungu azidi kuwabariki na muendelee kushikamana sana na zaidi ya sana. Na waimbaji wote ambao mmefanyika baraka mahali hapa, mtumishi wa Mungu Winifrida, mtumishi wa Mungu Kapiela Haruni, mtumishi wa Mungu Adimile, Mungu awabariki sana. Kama mchungaji natambua thamani ya uwepo wenu. Mungu awabariki sana na muendelee mbele katika huduma. Na Yesu asifiwe tena na tena. Leo ni siku ya kuhitimisha. Leo ni siku ya kuhitimisha. Na wageni wote mliotuunga mkono kwenye Pasaka hii, Mungu awabariki sana sana na zaidi ya sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi kwa kuwa tutaendelea, lakini leo ni siku ya fainali. Mwambie jirani yako, leo ni siku ya fainali. Tikise kidogo, mwambie leo ni siku ya fainali. Mbona kama unamuogopa? Mtikise, mwambie leo ni siku ya fainali. Mimi nilikuwa nacheza mpira, yani siku ya fainali. Siku ya fainali tulikuwa hatufanyi mchezo hata kidogo. Yaani kwenye fainali tunapiga kufa na kupona, kwamba hiyo ndio siku ya kubeba kombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulikuwa tunajitolea, unafahamu kujitolea? Yaani unajitolea. Sasa nyakati zile walikuwa watu walikuwa wanatutia moyo wakisema usiniumizie, unaongeza bidii.
Mpaka sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa Yesu wetu ni zaidi. Kwa Yesu wetu, kwa Yesu wetu ni zaidi. Hebu simama umshangilie Yesu kidogo. Simama umshangilie. Hebu shika kitambaa chako vizuri, shika kitambaa chako vizuri. Shika kitambaa chako vizuri. Mpeni maiki mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Riziki apige kigeregere. Alafu akipiga kigeregere mtampa Mwakigali apige na mrusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, shangilia jina la Yesu. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Shangilia, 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 shangilia. Shangilia, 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 shangilia. Shangilia, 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 shangilia. Shangilia, shangilia, shangilia. Piga makofi, vigelegele, piga makofi, vigelegele. Changanya mirusi, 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 mirusi. Ongeza, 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 ongeza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Yaani tumekula mpaka tumeshiba na sauti zimepotea. Sema amen. Tumekula tumefurahi mpaka sauti zimepotea. Haleluya. Lakini Yesu atatuhudumia hata kama sauti haipo. Tutaelewana tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunashangilia hapa, ghafla nikasikia kawimbo moyoni, msalaba wa Yesu, msalaba. Nikasema okay, kweli Yesu amefufuka. Sema amen. Haleluya. Sasa kama amefufuka, si afufuke na wewe? Si ni kweli? Si afufuke na wewe? Afufuke na wewe. Halo? Sawa. Sasa mimi nataka watu ambao wamechangamka leo. Waliochangamka tunakwenda kufanya maombi siku ya leo. Sema amen. Maombi haya. Kitu kingine Roho Mtakatifu akanisemesha leo. Akaniambia, mwanangu, watu wengi sana unaowaona wanaonekana wako pamoja na mimi, lakini hawako pamoja na mimi kwa sababu ni watu ambao wana njia mbili. Tunaelewana vizuri? Wana njia mbili. Kwa hiyo amesema asilimia kubwa wote wana njia mbili. Akasema sio kwamba wanapenda, ni kwa sababu ya madhabahu zinazowatawala, madhabahu za mji zinawatawala, zinawafanya wawe na njia mbili. Akaniambia, mwanangu, mji huu una wachawi sana. Na nisikie ninachosema, na mimi ndo nimeelewa sasa. Una wachawi sana ambao wanawazonga sana mpaka wanajikuta wanakuwa na njia hizo. Akasema na wengine hawana aibu, wanafika hadi kanisani, lakini ndani yake ana kitu kingine, usoni anaongea kingine. Tunaelewana watu wa Mungu? Akasema nataka uende hao wote walio na njia mbili ambao hawataki kubadilika, ukawaondoe kwenye madhabahu yao. Tunaelewana vizuri? Wenye njia mbili ukawaondoe kwenye madhabahu yako, wanaozuia wengine wasiweze kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Mungu, kweli umedhamiria na umewapenda watu wako, kafanye uyapendayo. Akasema nataka ukawaondoe, lakini pia ukaombe kwa ajili ya madhabahu zote za giza kwenye mji huu, ili watu wangu waweze kuwa na uwezo wa kupenya katika ulimwengu wa roho, wasizuiliwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu kumbe wana shauku sana ya kwenda na Mungu, lakini wanazuiliwa na wachawi. Na nisikia ninachosema. Now we suppose tunatakiwa kwenda kupiga moto. Na nisikia ninachosema. Yaani kama kuna mtu yuko humu kanisani na njia mbili, ajiandae. Mwangalie rafiki yako, hana njia mbili. Mwambie tunaenda kukupiga moto. Mwambie tunaenda kukupiga moto. Kama ni mchawi. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameniambia wanazuia watu. Unasema mchungaji mwenyewe, unasema kitu hicho. Roho Mtakatifu ananikumbusha.
Hapa mnamkumbuka Elima? Elima mnamkumbuka? Au jina lingine anaitwa Ba Yesu. Mnamkumbuka? Wakina Paulo wanamhubiria mtu Injili ili afunguliwe, yeye analoga yule mtu asifunguliwe. Mnamkumbuka? Yaani wewe unapiga Injili na mchungaji analeta semina, watu wabadilike. Kuna mtu amesimama anasema tutaona kama watabadilika. Kwa anafanya kazi, wewe unasikia analoga, Yesu waingie. Ndio maana watu imani zao hazikui. Unakuta mtu hata akipata shida kwa mganga anaenda na kwa mchungaji anaenda. Sio kwamba anapenda, wachawi wamemzima, ile nguvu ya Mungu haingii vizuri ndani yake. Hebu mwambie tena jirani yako, tunaenda kukupiga moto. Na nisikia nyie watu, mwambie kama ni wewe, tunaenda kukupiga moto. Na tuombe tu hapa, tunaomba mji mzima mtembelewe na moto. Yaani kila ambao ni madhabahu ya wachawi, kama kuna mchawi wanamwamini, tunaenda kumpiga moto. Tunaelewana vizuri? Watu waanze kupasi, watu waanze kufaulu kwenye maisha yao, waanze kuona mabadiliko. Si ni kweli watu wa Mungu? Kule nyumbani kuna wachawi wengine ni jirani yako. Si ni kweli? Haleluya. Mwingine analoga kabisa, unamuona kwamba amepita hapa alikuwa analoga. Unanisikia ninachosema? Si uko tayari tukampiga moto? Hebu tuone nione waliokasirika, tuone waliokasirika, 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 waliokasirika. Hey, tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi. Yes. Hey, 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 hey. Yes. Waliokasirika watatu waje wanipe mkono hapa. Waje wanipe mkono waliokasirika, waguse tu. Gusa tu. Gusa, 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 gusa. Gusa waliokasirika, gusa, gusa, gusa. Kila aliyekasirika gusa, gusa. Gusa, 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 gusa. Gusa wanakwenda ukawapige moto. Ukawapige moto, ukawapige moto, ukawapige moto. Gusa, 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 gusa. Gusa na watoto wote, gusa. Nenda ukawapige moto, ukawapige moto. Yes. Yes, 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 yes. Kumbe tumekasirika wote. Kumbe wengi tumekasirika. Safi sana, safi sana. Safi sana. Yes, eh. Tukawapige moto. Safi sana. Eh, tukawapige moto. Yes. Tukawapige moto. Hallelujah. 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 Wengine wamenigusa ndio tunaoenda kuwapiga moto. Hey! Hallelujah. Funga milango. Funga milango, funga milango. Yes. Zuia milango kabisa. Mpaka atoke mtu nje. Vijana wangu wako wapi? Chukua maiki. Chukua maiki kule nyuma. Hallelujah. Yaani kasirika, tunaelewana? Kasirika, hakuna semina bila matokeo. Lazima tupige moto mpaka nyumbani. Kuanzia hapa mpaka nyumbani ni moto. Alafu wakikuuliza, wakisema leo kanisani mlikuwa mnafanya nini? Mwambie leo tulikuwa tunafufuka na Yesu. Haleluya. Sasa mnafufukaje? Mnapiga watu. Mwambie Yesu alipofufuka shetani alipigwa. Haleluya. Haleluya. Ninakuja mbele zako.
Ninakuja mbele zako, naomba unisamehe, unitakase, na leo tena nisafishe.
Naomba unisamehe, unitakase, na leo tena nisafishe. Inawezekana nimewaza vibaya, inawezekana nimemkwaza mtu, naomba unisamehe.
Inawezekana nimewaza vibaya, inawezekana nimekwaza mtu, naomba unisamehe.
Ninakuja mbele zako, damu yako initakase, inisafishe, damu yako inioshe, nipate kibali cha kuja Zako na kuomba na kusikiliza na mamlaka itende kazi kwenye maisha yangu.
Ninakuja mbele zako, damu yako initakase, inisafishe, damu yako inioshe, nipate kibali Chakuja mbele zako na kuomba na kusikiliza na mamlaka itende kazi Kwenye maisha yangu.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Na unitakase.
Na unitakase.
Na unioshe.
Na unioshe.
Dakika hii.
Dakika hii.
Nisafishe.
Nisafishe.
Dakika hii.
Dakika hii.
Nioshe.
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 Nitakase.
Nitakase.
Nisafishe.
Nisafishe.
Nitakase.
Nitakase.
Nisafishe.
Nisafishe.
Kwa damu yako.
Kwa damu yako.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nipe nguvu. Nipe mamlaka. Nipe uwezo. Nipe nguvu. Nipe mamlaka. Nipe uwezo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Niweze kupambana vita. Kupambana vita.
Pambana vita.
Nivalishe silaha zote za kwako.
Nivalishe silaha zote za kwako.
Nivalishe wakati huu.
Nivalishe wakati huu.
Wakati huu.
Wakati huu.
Nipe imani.
Nipe imani.
Nipe chepeo.
Nipe chepeo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nipe upanga.
Nipe upanga.
Nipe upanga.
Nipe upanga.
Nipe upanga.
Nipe upanga.
Niwafyeke wanaojichanganya kuniharibu wenye njia mbili kwenye madhabahu yako.
Niwafyeke wanaojichanganya kuniharibu wenye njia mbili kwenye madhabahu yako.
Nipe upanga.
Nipe upanga.
Niwafyeke kwa jina la Yesu.
Niwafyeke kwa jina la Yesu.
Damu yako inene mema kwa ajili yangu saa hizi.
Damu yako inene mema kwa ajili yangu Saa hizi.
Wanangu, naomba background kule nyuma na maiki zikae sawa, msinikosee. Fumba macho yako, inua mikono juu, inua mikono juu. Shaparadesh. Shetani ameanza kumwingia DJ. Yes. Kasoparadisha. Anza kutengeneza hasira ndani yako, anza kupata hasira. Sema Bwana Yesu, dakika hii nataka sauti. Sema dakika hii, dakika hii ninakaa kinyume Sioni, sioni, sioni. Sioni, sioni. Piga, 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 piga.
Glory to God, glory to God.
Yes. Pigie Yesu makofi mazuri.
Glory to God, glory to God.
Yes, akatarabush. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Father.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Asante Yesu.
Asante. Yes, hiyo biti. Kama ibada chap. Yesu astahili. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu anastahili kuheshimiwa na kutukuzwa. Yesu anastahili kuheshimiwa na kutukuzwa. Yesu anastahili kuheshimiwa na kutukuzwa na kuinuliwa. Ye kararush sandereboshata. Ungekuwa unaona rohoni, Mungu akupe neema ufunguliwe macho. Yes. Hiyo hiyo. Njoo tuimbe wote dada yangu hapa. Njoo. Yes. Yesu astahili heshima. Simama juu, simama juu. Inua mikono yako juu. Ndio. Yes. Yes. Yesu astahili. Ndio Bwana. Yesu. Astahili heshima na utukufu. Yes. Arobo shakata.
Hata wiki, si ni kweli? Tungefanya hivi hata wiki, si ni kweli? Tungefanya hivi hata wiki, watu machale angewaondoka, angekuwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Fumba macho yako. Bwana Yesu, asante. Ni wewe tu nakutegemea, nimekukimbilia. Ni saa yako na mpinga ibilisi katika ibada hii. Bwana Yesu, watoto wako wengine wamejiandaa leo, wanataka kupokea kutoka kwako. Naomba sasa uwahudumie, lakini wewe pamoja nasi sote tufundishe. Nampinga shetani katika ibada hii, bali naalika uwepo wako na majeshi na ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe. Nitumie Bwana sawa sawa na kusudi lako. Malaika wako aendelee kujaa mahali hapa. Bwana Yesu, tukifurahi pamoja nao, kwa kuwa Yesu siku kama ya leo ulifufuka na ukasema uhai kati ya waliokufa. Kwa kuwa wewe uhai na sisi tu hai kati ya waliokufa. Kwa jina la Yesu Kristo, mauti haina nguvu wala kuzimu haina nguvu tena juu ya watu hawa. Neema yako iwe juu yangu na juu ya kanisa lako. Tuhudumie kama ulivyokusudia. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Haleluya. Sawa. Tunaendelea na somo letu leo, tunamaliza. Leo tunamaliza nguvu, itambue nguvu ya damu ya Yesu kiroho na kimwili. Si ni kweli? Si tulishia hapo? Kwenye hicho kipengele tulishia pointi inasema jifunze kumtumia Roho Mtakatifu kusaidia katika mambo yote ya kiroho na kimwili katika maisha yako. Na tukasema hapo today tutaombeana, siku ya leo tutaombeana Roho Mtakatifu aingie ndani yetu, si kweli? Na nafikiri uko tayari kweli? Sawa. Lakini leo nisirudie pale, niende mbele. Pointi ya tatu inasema kubali kuwa kuhani. Ili uweze kuitumia vizuri vizuri damu ya Yesu, kubali kuwa kuhani. Tunaelewana vizuri? Au itambue nafasi yako ya kuhani. Tambua nafasi yako ya kikuhani. Mwambie rafiki yako wewe ni kuhani. Mwambie mradi umeokoka wewe ni kuhani. Mwambie wewe ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuhani ni mtu ambaye anasimama mbele za Mungu badala ya wengi au akiwawakilisha wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani ni mtu anayesimama mbele za Mungu akiwawakilisha wengi. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, hapa nikitumia nafasi ya kikuhani, nasema Mungu, mimi kama kuhani wako wa kanisa hili nimekuja mbele zako na waombea toba hawa watu. Tunaelewana vizuri? Nikifanya hivyo wote tumeomba toba. Wewe umeomba toba, huyu ameomba toba, huyu ameomba toba, kwa sababu mimi nimewabeba wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kuhani kama saizi mchungaji wenu hapa ni kuhani. Ndiye anayesimama usiku akiwaombea. Hata kama umekosea, naomba toba kwa ajili yako. Unanisikia ninachosema? Ndio maana hupaswi kumdharau mchungaji wako hata kama umeyaona madhaifu yake ya mwisho. Mnanisikia? Hata kama umemuona madhaifu yake ya mwisho, hupaswi kumdharau hata kidogo. Unanisikia vizuri? Kwa sababu unapomdharau unajiharibia. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakwambia ukweli, wengine hapa mngekuwa mmeshakufa tayari. Ila kwa sababu baba alisimama kama kuhani, uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Yesu, huyu Licha ya machangamoto aliyonayo, tabia alizonazo mbaya, lakini nakuja na damu ya Yesu nikiomba toba kwa ajili yake. Samehe. Na Bwana Yesu akakusamehe. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo yuko na kazi kubwa kupita unavyodhani. Haleluya. Haleluya. Na bado hapo hapo humu ndani kuna wachawi. Mimi nimewaona, ila sio wewe, sawa? Wapo ila sio wewe. Unanisikia ninachosema? Mchungaji anachunga wote. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Wengine anawajua kabisa, lakini mpaka leo hupigwi kwa sababu anakuombea rehema. Unanisikia ninachosema? Kitu ambacho hatufahamu ni kwamba hatujui Mungu kama ni Mungu mwenye hasira pia. Tunaelewana vizuri? Ndio aliyekuwa anawapiga wana wa Israeli. Watu waliokuwa wanakosea Mungu alikuwa anawatandika. Mnakumbuka kina Kora? Kora mnamkumbuka eh?
Amen.
Eh?
Amen.
Eh? Mnawakumbuka kina Dathan, si Dathan si nani? Mwenzake na Kora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alipowachoka akamwambia Musa, tenga watu wanaokuja kwako waje, wanaoenda kwa kina Kora waende. Bwana Yesu asifiwe. Musa naye akasema, jamani, mimi nimechoka. Sasa walio kwa Kora waende kwa Kora, walio upande wangu waje kwangu. Wa kwa Musa wakaja, wakakora wakaenda. Walijua labda sio wanataka kupiga kura, wasijue kama Mungu amechoka. Mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Asikilize tena maombi ya toba ya Musa, asikilize. Amechoka, asikilize tena maombi ya kuhani. Anasema, niga we Godi, huyo mtu umemwombea inatosha. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa mwache nimshughulikie. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakina Kora hawakuamini kilichowapata. Wakashangaa waliposimama, ardhi zimepasuka, wameshuka, imefunga. Mungu hatakagi maelezo mengi, kuuliza uliza. Unadhani angewapa muda wa kujitetea, wangesema unajua, unajua. Hiyo Mungu hataki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikubali nafasi yako ya kikuhani ili uweze kuitumia damu ya Yesu inavyotakiwa. Unanisikia ninachosema? Nimekwambia kuhani anasimama badala ya wengi. Wewe ukikubali kuwa kuhani, utasimama badala ya wengi. Utasimama badala ya watu wa mji wako. Utasimama badala ya familia yako. Utasimama badala ya ndugu zako, ukoo wako. Utasimama badala ya marafiki zako. Tunaelewana watu wa Mungu? Lakini huwezi kusimama badala yao kama damu ya Yesu haitakuwepo kwenye maisha yako au haitakuwa na uhalali kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sauti inasikika vizuri? Asante Yesu. Sawa, sasa tuanzie kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Mpeni maiki asome vizuri dadangu pale. Kitabu cha Ufunuo. Mpeni maiki dadangu pale asome. Subiri kwanza kidogo. Kitabu cha Ufunuo, watu wafungue. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Sawa, soma.
Ufunuo wa Yohana 5 mstari wa 9.
Yes, tunaanzia.
Nao nasema.
Ndio.
Nao waimba wimbo mpya wakaimba.
Yo, rudia kusoma.
Nao waimba wimbo mpya wakasema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
Wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
na kuzifungua muhuri zake,
na kuzifungua muhuri zake,
kwa kuwa ulichinjwa,
Kwa kuwa ulichinjwa,
kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu
Yeah. Kwa kuwa Yes,
watu wakamuinulia Mungu kwa damu yako watu
wacha nikusaidie.
Amen.
Sijali. Anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, Wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Sasa mstari wa 10, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu kimoja ambacho Yesu alifanya ni kukununua wewe, na nadhani niliwafundisha, lakini hakukununua na akakuacha hivyo hivyo, akakufanya kuwa kuhani. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikufanya kuwa kuhani kwa namna gani? Tunaona Agano la Kale, watu ambao walikuwa wanaweza kuongea na Mungu lazima uwe kuhani. Si ni kweli? Wasomaji wa Biblia mpo? Watu ambao walikuwa wanaweza kaongea na Mungu ni makuhani. Watu ambao walikuwa wanaweza akasogea mbele za Mungu ni makuhani. Watu ambao Mungu alikuwa anawasikiliza ni makuhani. Ina maana hata wewe ungekuwa na shida yako leo, umetenda dhambi, lazima uende muone kuhani, ndiye akuombee msamaha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naye anapoenda mbele za Mungu na kukuombea msamaha, lazima aende na damu. Kipindi kile kulikuwa na damu ya ng'ombe, ya mbuzi na ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio alikuwa anaitumia, anaenda nayo pale mbele, anakuombea toba. Alafu akimaliza kukuombea toba mbele za Bwana akiwa na ile damu, ile damu anakunyunyizia hivi, ndio unapata utakaso. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio unapata utakaso mpaka umuone kuhani. Sasa Yesu alipokuja akabadilisha kidogo kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akatufanya wote kuwa makuhani, sio wachungaji, makuhani. Tunaelewana vizuri? Yaani akatupa nafasi ya sisi kusimama badala ya wengi. Yaani wewe Mungu alikupa nafasi ya kusimama badala ya wengi. Manake wewe naye uwe mmoja kati ya watu ambao wataleta watu kwa Yesu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kitu ambacho hujui ni dhambi kukaa mwaka mzima kanisani hujaleta mtu yoyote. Mnanisikia watu wa Mungu? Hujahubiria yoyote akaja kanisani. Kwa Mungu ni dhambi, hamjui tu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Lazima mwaka mmoja, hata kama huwezi kuhubiri, njoo na mtu mmoja. Wewe ni kuhani, na maana huoni watu wanaopata shida huko nje. Umeshindwa kusimama badala yao ukawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna vitu vingine kwenye maisha yetu vinakuwa havina nguvu. Mungu anasema nakupa cha nini? Mbona sikuoni kwenye nafasi yako? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kuhani kwa mke wako. Wewe ni kuhani kwa mume wako. Wewe ni kuhani kwa jirani yako. Wewe ni kuhani kwa mama yako. Wewe ni kuhani kwa mdogo wako. Wewe ni kuhani kwa watu wanaokuzunguka, marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umesimama kwa ajili ya kumwombea rafiki yako? Ukajitoa ukasema leo nafunga kwa ajili ya fulani aokoke. Nyosha mkono, nimtukuze Mungu kama usiongee uongo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ayubu alipoombea wengine, Mungu aliondoa uteka wake. Nisikilize vizuri. Ayubu alipoombea wengine, Mungu aliondoa uteka wake. Samahani, kuna kitu hapa Roho Mtakatifu ananishirikisha. Mwimbaji yule yuko wapi? Yule binti aliyekuwa anaimba. Yuko wapi? Njoo mwanangu. Kuna shida gani sasa hii unapitia? Kitu gani unapitia sasa hizi? Nini? Kichwa kinauma eh? Njoo. Bwana Yesu, nimekataa uchawi na nguvu za giza. In the mighty name of Jesus. Hakuna maumivu kuanzia sasa. Anayefanya hivi apigwe na radi ya nguvu za Mungu. Na wewe mzima in the mighty name of Jesus. Pokea uzima kwa damu Amen. Simama hapa, subiri kwanza. Bado. Bado kwenye macho. Kwa jina la Yesu. Bado. Mbali. Kwa jina la Yesu. You are free. Yeah. Niangalie. Niangalie. Bado unakuwa sawa kwa jina la Yesu. Kakae, unakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watu wanaweza sana kujiombea wao, lakini hawawezi kuombea watu wengine. Na Biblia inasema watangulizeni wengine. Sio Mike, soma ile eneo. Biblia inataka, Mungu anataka tuwatangulize wengine kwanza. Ukitaka Mungu akujibu wewe, mtangulize rafiki yako kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani tumekuwa wabinafsi, tumekuwa wachoyo. Ndio maana Mungu hawekezi vitu kwetu kwa sababu tuna tabia ya umimi. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, je, ni lipi zuri, kumtangaza mtoto wa mwenzio kwamba ameharibika au kufunga kwa ajili ya mtoto wa mwenzio awe sawa sawa? Ni lipi zuri? Kwa ajili ya mtoto wa rafiki yako, si ni kweli? Lakini wewe ukiona mtoto wa mwenzio anaharibika, wewe ndio kipaza sauti, mtangazaji, unajipa uandishi wa habari wa kujitolea. Alafu saa hiyo hiyo wewe una shida, unataka Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema, je, mkiwapenda wanaowapenda mnafanya kazi gani? Kwa sababu hata walio waovu wanapendana wao kwa wao. Sasa kati ya wewe na muovu tofauti yenu inakuwa wapi? Kwa sababu kila muda unamwombea rafiki yako fulani kwa sababu mnapendana. Ila yule jirani ambaye ulienda kuazima shoka alikunyima, huna muda hata wa kumwombea. Na hata kama Mungu akikuletea msukumo wa kumwombea, unakemea. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Mungu anataka watu wenye faida. Unanisikia vizuri? Hata kama Mungu anataka akupe pesa, anasema nataka nikupatie pesa, lakini nafaidika nini kwako? Hizi hela nikikupa, napata faida gani? Mnamkumbuka Yona? Yona alitumwa na Mungu aenda akahubiri, akawaambia watu makosa yao, kwamba Mungu atahukumu ule mji baada ya siku ngapi? 3. Ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akahubiri, akatangaza kwenye ile nchi. Watu waliposikia kwamba Mungu anataka kuupiga moto huu mji, wakaingia kwenye toba, wakafunga wote, wakaomba rehema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akawasamehe. Alafu Yona akakasirika. Unanisikia ninachosema? Mungu alipowasamehe wale watu waliokuwa na makosa, Yona alikasirika. Wakina Yona hadi saa hizi wapo. Kuna mtu akimwona amekuja kanisani anachukia. Naye huyu amekuja kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amekuja kufanya nini? Hili kanisa la baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Mungu tunaelewana? Yona akakasirika. Akasema, Mungu, mimi nilijua tu wewe ni mwingi wa rehema na unaghairi mabaya. Ndio maana nilikuwa nakataa kuja kuhubiri huku, nijua utawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Mungu, Mungu anapotaka kuwekeza vitu na wewe, hata kwa Mungu kupata pesa sio jambo gumu, lakini uwe na faida kwake. Kuhani siku zote lazima awe na huruma. Kama Mungu amekupa nafasi ya kuwa kuhani, lazima ndani yako kuwe na huruma. Unahurumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiposa vitu vya Mungu vitakuwa vinafanya kazi ndani yako. Mnaijua neema? Mnaijua neema?
Ngoja niwape kidogo muelewe. Mimi ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema neema, neema, neema imefunuliwa. Lakini watu hapa neema hawajui ni nini. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neema kwa Kiswahili kizuri tunaweza tukasema ni ofa. Ndio utaelewa vizuri. Nikisema ofa, Bwana Yesu asifiwe. Ofa. Kwa mfano, kifurushi cha dakika 20 unakipata kwa vocha shilingi ngapi? Ya buku. Si ni sawa? Nimetumia neno zuri buku. Si ndio mnalolielewa? Au 1000. Bwana Yesu asifiwe. Dakika 20 unapata kwa vocha ya buku kwenye simu yako na laini yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikitokea neema, wanakupa dakika 20 bure bila wewe kununua vocha. Hiyo tunasema ni neema. Manake hujaihangaikia, wamekuhangaikia wenyewe, wao wamekupa tu dakika. Tunaelewana vizuri? Na Yesu ndiye aliyoitoa, alikufa kwa ajili yetu sisi tupate neema. Ina maana sisi tutakiwa tukitenda dhambi tuwe tunaadhibiwa kama Yesu alivyoadhibiwa. Tunaelewana vizuri? Yao. Ili wao wanapotaka kuja kusamehewa wasamehewe kirahisi. Unanisikia vizuri? Wacha nikupe siri. Mungu akitaka kukusamehe wewe, anaangalia Yesu alivyochubuka chubuka vile, ndio unapata msamaha. Unanisikia vizuri? Ndio maana tunaenda na damu ya Yesu. Ilitoka wapi? Kwenye mateso. Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. So inaenda na picha kwamba kuna mtu alipigwa badala yake, msamehe, ndipo wewe unasamehewa. Alafu unafanywa kuwa kuhani ili na wewe ukalete wengine, ukawaombee wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea kwa Mungu anaweza kunisikiza na akakutendea chochote. Ni kwa sababu nimekubali kuwa kuhani, na naye alivyoona mimi nimekuwa kuhani akawekeza vitu ndani yangu vya kukusaidia wewe. Hivi mchungaji kama hakupendi atakuombea? Nauliza tena, huyu kuhani huku mbele kama hakupendi atakuombea? Ataibeba kwa uzito shida yako. Sasa wewe kwa nini huwapendi wale kule? Haleluya. Kama mwaka mzima unaisha hatuleti watu kanisani, tutubu. Si ni kweli? Haleluya. Ushindwe kumleta hadi jirani. Unasema walimhubiria aligoma, ndio niende mimi sasa. Unajuaje kama neema yake ipo kwako? Yu wale alioenda hawafanani na wewe. Wewe una hekima labda ambayo atakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uikubali nafasi ya kikuhani ili damu ya Yesu iwe na kazi kwenye maisha yako. Hata tunaposema tunakuombea ujazo wa Roho Mtakatifu, tunataka pia uwe kuhani kwa wengine, uweze kuwaombea, uweze kuwabeba, uweze kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Watu wa Mungu, tunajipausha hapa, sauti zinakauka. Tunataka watu wakutane na Mungu. Kwani mimi nikiondoka hapa na sijafanya chochote, kuna shida yoyote? Shida zako ni zako, zangu ni zangu. Si ni kweli? Lakini upendo na ule ukuhani ambao Mungu ameweka ndani yetu, hatulali, tunafunga kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingine wewe unakula vizuri, hata kufunga unasema siwezi, lakini mchungaji anafunga kwa ajili yako. Alafu mnaroga. Unaona ulivyo mbuzi? Hey, samahani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe wewe ni kondoo, nilijichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe huoni huruma kweli? Mwingine anateseka kwa sababu yako, wewe ufanikiwe. Unasikia raha tu kuja kutoa ushuhuda. Baba, nashukuru maombi yako yamenisaidia sana. Haleluya.
Maombi yamekusaidia hata sodo hujaipeleka. Kwa nini wewe ya kwako yasitusaidie na sisi? Halo? Samahani, nimeanza kuongea vyenyewe vinihusu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini lazima uwe kuhani. Kuhani haoni shida kubeba kitu kumsaidia mtu asiyojiweza, watu wasiojiweza. Unanisikia vizuri? Wewe usifurahie kwamba hey, ila nao hawa masikini wameshindwa kuwavalisha hadi watoto nguo hata mitumba ya 200. Sasa wewe una 200, si uwasaidie? Kuhani gani wewe? Kuhani mbuzi? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uwe kuhani mwenye huruma kusaidia wengine, ndipo Mungu atakusaidia wewe. Ukiwaombea wengine, Mungu ndo anakuponya wewe. Ayubu uteka wake uliondolewa baada ya kuombea wengine. Soma Biblia na kitabu cha Ayubu mpaka mwisho, alafu utaniambia ni nini kilichofanya Mungu aondoe uteka. Alibadilisha maombi baada ya kujiombea akaanza kuombea wengine. Mungu alipoona anaombea wengine akajibu kwake. Hiyo ni siri sasa ulikuwa huijui. Bwana Yesu asifiwe. Jibebe tu siku moja, funga kwa ajili ya mama fulani. Sasa tunataka nifunge kwa ajili ya mama nani? Mama Baraka. Sijui yupo hapa Mama Baraka, nimetaja tu. Bwana Yesu asifiwe. Nafunga kwa ajili yake, namuombea ile shida. Kwa kweli mimi mwenyewe inaniumiza, lazima nifunge atoke kwenye ile shida. Unadhani Mungu atafurahije mbinguni? Atasema nimepata mtu Ibungu, nimepata mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuhani ambaye yuko saizi anasema kimpate, si tulimwambia akione bisi vile batikupeleka lenga sele panino. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ujue Biblia inasema usifanye kitu ambacho wewe hupendi kutendewa. Kama wewe hupendi kusemwa, hakikisha na wewe usiseme wenzio. Haleluya. Kama hupendi kulogwa, usiroge wenzio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Fanya kitu ambacho unajua kabisa kinampa Mungu utukufu. Na nataka nikwambie ukweli, utakapoanza kufanya hivyo utaona badiliko kubwa kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna wakati fulani niwafundisha watu somo, nikamwambia wanangu, tanua wigo wa maombi kwenye maisha yako. Yaani watu wanaokuombea, tanua wigo, ongeza watu wanaokuombea. Wakasema mchungaji, tunaongezaje? Nikasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Ukatoka hapo wenyewe ukaenda kwa watoto yatima, kabeba sabuni zako na mafuta sijui na chumvi, ukaenda pale ukawapa wale watoto, kaambia viwasaidie leo. Unafikiri wale watoto watasemaje? Mungu akubariki. Tunaelewana vizuri? Na kila wanapooga wanasema kuna mtumishi wa Mungu ametuletea sabuni, Mungu ambariki. Kila kidogo anasema huku umeshaweka tayari, wapo kukuombea. Wakiziona sabuni tu wanaendelea kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwa mama fulani, ila asiwe mchawi. Huyo mama fulani asiwe mchawi. Ukijua tu hiki ni kipengele, usiende. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukijua tu hiki ni kipengele usiende. Ila yule unayejua kabisa huyu naweza nikapata maombi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeona na shida shida fulani, mwambie mama, nataka nikupe mtaji. Uanze kuuza hata karanga tu. Pelekee pale 100,000. Kila anapouza karanga anakutaja wewe. Umepata mtu mwingine wa kukuombea, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Umetoka pale umeenda kwa mama mchungaji, naye umempelekea sijui chochote unachoona atakipenda, si ni kweli? Sasa tu mamangu mchungaji, leo acha nimbariki. Mama mchungaji, twende ukashone suti. Bwana Yesu asifiwe. Kila akivaa anasema yo fulani huyu, Yesu mbariki fulani. Kila atakapovaa lazima akumbuke fulani. Sijui wenyewe mnakumbuka? Ikitenge karembero shangazi. Shangazi kitenge. Wanawake unaweza ukawapa hela hata milioni.
Wasikukumbuke, peleka kitenge tu. Sijui kina upako gani. Kitenge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si ni kweli kunyoosha utunguru? La, vitenge mfika nyiro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi mke wangu siku moja ametunza vitenge ndani, kanga na vitenge ndani. Mwambie mbona hivi uvai? Anasema we, vya kwenda kuwaona watu wakipata shida. Kaambia oh. Nikasema sio utaenda kuwapa hela. Eti we hela hawakukumbuki. Halo? Eti hela hawakukumbuki nakwambia. Peleka kitenge. Kaambia ah, akasema oh, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa unajitengenezea watu wengi wanaokuombea. Mchungaji umefanya kitu, mama mchungaji umefanya kitu, watu huko nje umefanya kitu, watoto yatima, watu wengine unawaona tu pale nyumbani, wasaidie kama una uwezo, ila siwe mwanga. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Yaani ukijua tu ni kipengele, wewe mtimulie vumbi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hapo tumeelewana, sio? Uwe kuhani kwa watu, wasaidie watu, waombee watu. Mungu muda mwingine atakukumbuka wewe baada ya kuombea wengine. Nawaambia ukweli watu wa Mungu. Usikae kila siku unajiombea wewe tu. Tanguliza wengine, muombe hata mchungaji basi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema waombeeni adui zenu, wale wanaowauzi ndio muombee sana. Halo? Sasa kakaangu siwezi kumwombea kwa vituko anavyonifanyia. Ah, liache, liache, liache. Liache. Mimi dada yangu asimuombei kabisa kwa sababu amezidi usumbufu. Hivi unajua na wewe ulikuwa msumbufu? Wewe umesahau. Kuhani hayuko hivyo. Tunaelewana vizuri? Nisiwalie muda sana, nihame pointi. Pointi ya mwisho. Tunakuwa tumemaliza. Mwangalie jirani yako, mbona kama analala? Mbona kama anasinzia jirani yako? Mwangalie tuone. Amesinzia. Mshitue mwambie wewe. Haleluya. Mshitue mwambie wewe. Mbona mshituani? Wengine wanawaogopa watu. Kwani unamjua vizuri kipengele hicho? Ni kipengele. Mbona wengine shitua tuone? Ila humu ndani watu wanasiri mchungaji hawakwambii tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kubali kubadilika, usiwe vuguvugu. Hiyo ndio pointi ya mwisho. Kubali kubadilika, usiwe vuguvugu. Na hiki ndio kitu ambacho Mungu leo ameniambia na akanipa na somo na point. Sema amen. Akasema watu ni vuguvugu mwanangu hapo ndani. Mtaa huu wote, makanisa mengi watu vuguvugu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu. Sasa wewe utakuwaje moto wakati uko vuguvugu? Kiswahili. Unasema mimi ni moto kwenye mdomo, lakini matendo yako, tabia zako zote zinasema wewe ni vuguvugu. Ndio maana watu wengi wanapigwa sana na shetani. Unanisikia vizuri? Kwa sababu wanajiamini bila akili. Tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15. Ufunuo wa Yohana sura ya 3. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 16. Biblia inasema kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 16. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Anasema ingekuwa heri kama ungekuwa baridi Au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anakuonaje wewe rafiki yangu? Anakuona upande upi? Nafikiri pale mwanzo niliongeaga akutikimo kyo ba popo. Si ni kweli? Si mama wa popo. Ukimwangalia umuelewi kwamba ni wa kanisani, wa kilabuni, au wa kanisani, au wa disco. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyu ni kahaba au ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuangalia. Sasa aliwaangalia hawa akawaambia, nimewatambua kwamba nyie sio baridi wala sio moto, lakini kwa sababu mna uvuguvugu mimi nitawatapika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio chanzo kikubwa cha watu kuwa na udumavu wa kiroho. Na nisikia watu wa Mungu, unakuta watu kanisani hawabadilikaki. Yaani itafikiri hii habari ya Yesu anabariki kwake ni story, Mungu anaponya kwake ni story. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yote matendo makubwa ya Mungu yanayosemwa kwake ni story. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini kanisani naenda. Unaenda kwa sababu sio vuguvugu wala sio moto, sio baridi. Yaani unajichanganya. Na ndio maana huna badiliko. Hata ukisema jina la Yesu, jina la Yesu, ukisema ninakemea wachawi kwa jina la Yesu, jina la Yesu linakushangaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sasa wewe uko wapi? Mbona jana ulikuwa kule? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa matokeo tunayapateje kama sio moto wala sio baridi? Mungu anasema nifanye lipi? Anasema mimi nitakutapika. Ina maana kuna watu Mungu alishawatapika. Sio vuguvugu, sio moto, Mungu amewatapika, amewaacha. Unajua kitu ambacho kinatapikwa? Mungu unamtia kichefuchefu. Tunaelewana vizuri? Hivi unakijua kichefuchefu? Hebu niongashe mdomo tokee tu kwa kichefuchefu. Mungu akikuona anasema anengateka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio nikatapika. Watu wa Mungu, mambo ya kiroho ni ya ajabu. Unanisikia ninachosema? Hii wewe unaona hapa mimi naongea ni story. Mwanangu mmoja siku moja nikamwambia, nenda kaombe. Kamwambia Mungu, hivi mimi unanionaje? Yaani katika wokovu wangu unanionaje? Nimwambia kaombe hivyo hivyo. Alafu Mungu atakufunulia katika ndoto vile anavyokuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alimfunulia katika ndoto vile anavyomuona. Anakuta amevaa nguo ina madoa madoa. Haleluya. Alafu naye anang'ang'ana kuyafuta, hayafutiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaniambia nimeota nimevaa nguo ina madoa madoa. Afere madoa ngana hangaika kuyatoa hata hayatoki. Ila ni nyeupe ili na madoa madoa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea kwa Kiingereza ukiara mbona nterotonje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kuna bantu ukiara kwa una batorotonje. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Muulize rafiki yako kantorotonje huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akisema naachilia baraka wapi? Kwa Sababu saa hii namuona huku, saa hii tena yuko huku. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaona kuna muda unatakiwa ujipime, ujiangalie. Unajua saa nyingine unasema tunaombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Mungu mwenyewe anashangaa muda mwingine anasema, hey, kuna wengine wamenyosha mikono hapa. Dole watoroto. Bwana Yesu asifiwe. Pomu kuntezo mchungaji kukoma moto kukatara no kukatara kibo mundu ntorotoji. Bati kukoma makofi sipo bibwene. Dorenga mwaka mtu ananga mkomero Yesu makofi. Mpigieni Yesu makofi, msinipigie mimi. Haleluya. Haleluya. Nilikwambia havichangamani. Giza na nuru havichangamani. Unataka vya nuruni boingisi ukaro kajisosya kati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Unataka vitu vya Mungu viingie ndani yako ukiwa na hali gani? Kwa sababu Mungu analiona giza. Anasema ningakulonda boro, kama unataka nuru iingie ndani yako, kubali giza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine nuru inapotaka kuingia wanaizima. Wanataka giza. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho iko hivi. Wewe hebu sema mimi ndio ninaamua kwenye maisha yangu nilete nini. Unanisikia vizuri? Yaani wewe ndio unaweza ukaamua ndani ya maisha yako ulete giza, wewe ndio unaamua ulete nuru. Bwana Yesu asifiwe. Umuda gora kutereka mbuki to kunganga ozwe kweli ingizi. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Maajabu ambayo Mungu aliniambia, anasema mwanangu, kuna watu hadi ni wanasali lakini kwenye banda yao ya ng'ombe wamechimbia dawa, ila wako kanisani. Yaani mundu kumwamini kiara kwa ajili ya siku ya kufa. Mnanisikia ninachosema? Yaani mtu anamwamini Mungu kwa ajili ya siku ya kufa ili akifa azikwe vizuri. Unanisikia vizuri? Lakini kwa hiyo anaenda kanisani kwa sababu ya siku ya kufa. Ila biashara, mifugo, kilimo kwa jwani, jojwani jura unganga kwenu jura jojwani ngao. Hatuna waganga. Sawa. Yule anaitwa nani? Tutumie lile linalotumika kila siku, ngoma lile. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine vyote vinaendeshwa na uchawi. Lakini kimoja tu anachokitaka cha siku ya mwisho, pwabe kuombora ne mpanja fijo na lenga nendo siko kanisa mbokege arasire kanunu. Ndio unachotaka. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama uko hapa mimi nakuombea tukuzike mapema. Unanisikia ninachosema? Isifike hiyo siku ya mwisho, tuanze saa hizi kukuzika mapema. Uangalie hapo tutahamie. Tukukukoma moto. Hebu sema fire. Sema afe mapema. Huku hatusubiri kufa. Kwa jina la Yesu. Huku tunataka baraka zije huku. Biblia inasema mara 100 duniani, mbinguni uzima wa milele. Tunaelewana vizuri? Yaani hapa lazima tumiliki magari. Unanisikia ninachosema? Lakini tukiwa vuguvugu hatuna hayo magari. Unanisikia ninachosema? Yaani tutakuwa tunasimuliana tu kwa sababu tunamchanganya Mungu, anashindwa afanye lipi. Anashindwa kuonaje? Anashindwa kukuelewa wewe uko wapi. Anaangalia anaona wewe ni popo. Anasema basi muache, atakapochagua kuwa baridi au moto njoo nitamwangalia. Lakini saa hizi wacha tuendelee kumtia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ukuti umundu kwisa kuti mchungaji. Mchungaji kuti na. Ukuti lolile ngurondo kwandu kuibuta kuti awombie kwise kuibuta. Lolile na wakikulu wabiri po kuibuta wowo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unangoti alinga wakikulu wabiri porondi kanisa lya kuibuta lyangu ngakanyangapo.
Tunaelewana vizuri? Papo mimi hapa sikubaliani na vuguvugu hapa. Watu wa Mungu, wachungaji wanaona huruma. Unajua kitu ambacho hujui. Yaani wachungaji wanaona huruma. Yaani kwa mfano ukisema mchungaji, mimi maisha yangu siyaelewi. Unajua kama unaenda kumtulia mzigo. Yaani upimbili kiombo je kumbikirutile nungu kikutesema. Yaani ule mtu unaosema mchungaji, unajua mimi maisha yangu hayaendi. Umeenda kumpa mzigo. Kwamba na wewe teseka hapo kidogo. Anakaa atakuuliza maswali, kwa nini mwanangu? Mchungaji sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukakosea na kusema kaneno kidogo ukamwambia mchungaji, unajua hata fungu la 10 natoa mchungaji, lakini maisha sielewi. Yaani ndio unamuongezea na jiwe juu uzito. Aanze kukumbuka na fungu lako la 10. Anaanza kuwaza. Bwana ukwani kuikanyanga leo. Sasa mwanangu tufanyeje? Yaani unatoaga zaka vizuri kweli? Natoa baba, natoa. Sema isenda, pole sana. Lakini wacha tuombe, tutaendelea kuomba. Ila ujue umempa mzigo mzito. Watu wa Mungu, niwaambie kitu. Anayebariki sio mchungaji. Unanisikia vizuri? Anayekubadilisha wewe sio mchungaji. Kwa mchungaji tunachukua upako. Unanisikia? Yeye ndo anakuachilia upako aliopewa na Mungu uende ukakufanikishe. Upako ukiingia ndani yako sio lawama, ukigoma kuingia ndani yako sio lawama ya mchungaji, ni lawama ya kwako. Kwa nini upako umegoma kuingia? Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani matokeo sio mchungaji ndo anayatoa kwamba yawepo. Shema sifunga mlango. Yeye ana kazi moja ya kukuombea. Sasa anaombea mtu ambaye ni vuguvugu. Kila akipiga moto hauendi. Kila akiomba moto hauendi. Piga hauendi. Wachawi wana uhalali, Mungu ana uhalali. Hebu nikuibie siri hii, utanielewa vizuri. Wasomaji wa Biblia, mnakumbuka siku Musa alipokufa? Mnakumbuka siku Musa alipokufa? Kitu gani kilitokea? Shetani na malaika wakaanza kumgombania na Musa. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Shetani anasema huyu ni wa kwangu, na huku malaika wanasema ni wa Mungu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kitu gani kilisababisha wagombaniane? Kuna mahali Musa alijichanganya. Unanisikia ninachosema? Unanisikia ninachosema? Yaani kule kujichanganya kidogo kwa Musa kulisababisha shetani awe na uhalali naye. Na akaenda kudai, namzika mimi. Mungu anasema namzika mimi. Unanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa yule ni Musa, ndio mtu ambaye aliyewahi kufanikiwa kumuona Mungu alivyo nyuma peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Musa. Lakini kule kujichanganya kidogo kulimpa shetani uhalali wa kumdai kwamba ni wangu. Ila neema, hebu sema neema, ilimbeba Musa. Kwa sababu Mungu alimwambia nimekupa neema. Nimekwambia neema ni kitu ambacho hujakihangaiki, unastahilishwa bure. Haustahili lakini unastahilishwa. Tunaelewana vizuri? Hiyo ndio neema, ofa ndio iliyombeba. Malaika akasema Bwana na akukemee shetani, ndio kumwachia. Lakini kilikuwa na haki, kwa sababu Musa mpaka anaambiwa uendi kule, alishakosea. Sasa kama hamsomi Biblia, mimi nitaeleza Biblia nzima. Si mshikage hivyo hivyo. Utakaposoma ukikutana nacho unasema ah, mchungaji alichokuwa ananiambia kumbe ndio hiki. Mwe mnasoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Mungu anaona kabisa na kanisani ungehama ndio ungepotea kabisa. Mungu anatumia mtu baki kule, Anakuja kukukosoa, kukutengeneza, kwa sababu Mungu naye anaona huruma kama wewe ufanikiwi, ubarikiwi, ubadiliki. Anaona unaendelea kuteseka kila siku, Mungu hajisikii vizuri, anaanza kutafuta njia namna ya kukutengeneza ili upate msaada. Kwa atatumia hata mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mlevi anasema, yaani kama warokole ndio mko hivi, bora ninywage pombe. Anaona bora ninywage pombe tu. Kama ndio mko hivi, ndio kako kikanisa. Bwana Yesu asifiwe. Pale kuna kitu anakuambia kwamba waliookoka hawataki kuwa hivi. Maanake ni Mungu anakuambia mwanangu, badilika. Hivi ndio vitu vinavyomfanya shetani aendelee kuwepo kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie kitabu cha Yakobo 1:8. Kitabu cha Yakobo 1:8. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 8. Abange kuti kilimu kitabu kike mu Biblia. Kilimu. Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Haleluya. Nilienda msibani mahali. Unajua tukiwa msibani tunakuwa changanyikeni. Sasa kule msibani sisi wanajuaga ni wachungaji, kwa hiyo lazima wale ambao wapagani wanataka kututia changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akauliza swali. Akanifuata tu akaniuliza swali. Mchungaji akaongea kwa sauti ili na wengine wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ni msibani. Vijana wamepiga na pombe, wengine wako sawa tu ila wengine hawajaokoka. Akauliza swali kubwa. Mchungaji, hivi sadaka ya fungu la 10 natakiwa nipeleke wapi na nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikamuuliza, wewe unaeleweje? Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa na majibu ya Yesu. Wewe unaeleweje? Akasema mimi sielewi. Ndio maana nimesema natakiwa nipeleke wapi. Mimi nikamuuliza, sasa umeijuaje hiyo sadaka? Halo? Umeijuaje? Kama uelewi unauliza swali kitu sichoelewa. Mwingine akasema, mchungaji, watu wanapokuuliza maswali wasaidie, usiwajibu hivi. Hapana, nataka nimsaidie mtu anayeelewa. Ameuliza swali maana hiki kitu kuna kitu alisikia. Aseme alivyosikia ili na mimi nimjibu. Wewe muelekeze tu. Akaja mmoja ni Mroman Catholic. Akasema zaka inatakiwa ule wewe na watoto wako, au mtoke mwende mtafute eneo zuri, mpunge upepo huko, mupige pombe na kitimoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Mungu, maandiko hayo yapo. Tunaelewana vizuri? Unasema hayapo. Fuatilia zaka. Mnao Google, soma yote yaliyoandikwa zaka. Utaona yameandikwa. Haya niliyokuambia, aliyosema huyo huyo. Alisema unatakiwa ule na watoto wako na muende munywe huko mfurahi, sijui na mvinyo mfanyeje. Yule aliyeuliza swali akaenda kumpa mkono, akasema safi sana. Sio vichungaji vya saizi vinatudanganya eti sadaka tuvipe vyenyewe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile mada ilikusanya watu pale. Sikujua wametokea wapi. Warokole na wapagani na Waromani. Waroma wanasema haiwezekani. Warokole wanasema haiwezekani. Lazima iende kwa mtumishi. Lazima kiwemo chakula cha nyumbani mwa Bwana. Warokole hao wamekaza. Na wanasema hapana, lazima nile na familia yangu. Mimi nikasema mbona muendelee kuijiungisha? Bwana Yesu asifiwe. Endeleeni kujiungisha. Tuone nani anabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa walio vuguvugu ndio wakikutana na maneno kama hayo tayari wamemezwa, wameganda.
Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikwambie kitu. Uvuguvugu ndio unaosababisha watu wasiendelee. Kwa sababu anaamini haamini. Yaani anaamini halafu haamini. Anapenda hapendi. Kitu chochote kwenye maisha yako kinatakiwa kisizidi ufahamu wako. Kwa mfano, usipende sana kitu mpaka ufahamu wako wote unaharibikia kwenye hicho. Nirudie kusema, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao huwezi kuwainjilisha au huwezi kuwafundisha, watu wanaopenda sana vitu. Nitoe mfano mzuri. Kwa mfano, unaweza ukaona tatizo kwa mtu. Nitolee mfano kwenye ndoa. Sawa? Natoa mfano tu utaelewa. Huu ndio mnaelewaga vizuri nikiutumia. Tunaelewana vizuri? Wewe uko na mume wako. Sasa mume wako anachepuka, rafiki yako amemuona. Anasema, huyu mtu bwana anachofanya sio. Unamfanyia rafiki yangu hivi. Tunaelewana vizuri? Sasa mwenzangu na mimi unasema mwe nimsaidie rafiki yangu, nimwambie we mume wako anachepuka. Tunaelewana vizuri? Anaenda kumwambia wewe ndugu, juzi nilimuona mume wako sehemu, ni yeye yuko na mtu na mazingira walichokuwa nakifanya sio kizuri, kuwa makini naye na wewe unamfuatilia. Sasa nataka nikwambie, kama anampenda, yaani kama huyo rafiki yako anampenda mume wake, sikuagire nyari. Bwana Yesu asifiwe. Sikuagire. Kila neno unaloambiwa linakuwa na ukweli ndani yake, hata kama kuna uongo, ukweli unaweza ukaupata. Tunaelewana vizuri? Ila uwe mvumilivu. Ndio maana watu walishaacha kukuambia baadhi ya vitu, kwa sababu wewe ni mzee wa kulipuka. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kuchunguza mambo, yaani ule uvuguvugu, kwa sababu pia kuna vitu huku unavipenda, huku pembeni kuna vitu unavipenda. Yaani mtu hataki, sio anapenda kuwa vuguvugu, ila sasa kuna kitu anakipenda huku kiko nje na Yesu. Sasa afanyeje? Akisema ni sana sana kwa Yesu, kile maana yake akiache. Sasa anasema mwe nitakiacha kweli tena jamani, jamani. Maana mchungaji leo kweli neno limenikolea. Yaani neno limenikolea kweli. Lakini sasa ndaacheje? Huku ndo kuna mwanangu mmoja nikamwambia sasa mchungaji, sasa unasema nimwache huyu mwanaume ndo anayetulisha. Kweli kuokoka napenda. Lakini sasa huyu ndo anayetulisha mchungaji. Maana yake nikiokoka si ndo nimwache mchungaji. Sasa ubaki na wa kwako. Wa kwangu haeleweki, alipitoro. Yupo tu. Lakini huyu ndo anayetulisha. Nikasema niwe nijiongeze kidogo. Sasa ukisema natamani niokoke. Sasa wengine hawasemi, wanakuja hivyo hivyo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Yuko hapa. Loli Peters anaangalia miss call. Amepiga, amepiga. Ah. Hajapiga. Sasa ni mlokole muongo. Sasa mimi mchungaji nitakuwa nateseka kila siku, mwanangu mbona haendelei? Kumbe kuna kitu hakuniambia. Si ni kweli? Hamjatunza siri nyinyi? Hamjatunza siri kweli? Tunataka tuombe Roho Mtakatifu ashuke, lakini hamna siri. Mwe niongee Kiingereza, Yesu kuronda magorofu. Si ni kweli? Si ni kweli? Eh? Mungu anataka walionyooka tupate mabadiliko kwenye maisha yetu, lakini tunyooke. Utusirisiri uto tuafiki. Fiki kuja ntorotonje. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fiuje huru. Ndio maana kuna moto upiti, kuna vitu having'oki. Tunateseka. Sauti sikuuma kunukieni sikuuma. Kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya. Sauti zinakauka kwa ajili yako. Lakini wale waliojikana wanasema hapana, mimi lazima nimuone Bwana, nitafika naye. Haya mambo mengine sitaki mpaka nione Mungu anafanya nini kwenye maisha yangu. Ndio anaowataka Mungu. Tukisema tunaachilia Roho Mtakatifu hapa akakusaidie kubadilisha maisha yako, si ndio atapita kirahisi sasa? Si ni kweli? Si atapita kirahisi? Sasa anashindwa kupita kwa sababu ya hayo mengine, hizo siri. Kwa mama mpo? Tunaelewana kweli? Vijana? Sasa vijana, unampiga moto hapa anaokoka. Baadaye unamkuta na mwanamke huko njiani tena. Kuti mchungaji sikuronda numwege. Pokundaza kutagonie kwangu kutagonie kumyangu ngona numwege roli. Pongona numwege roli po sina hiyo sio shida mchungaji kumwega. Kumwega kwagonie kumyangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hapa tutaomba, unasema tu mambo yangu hayaendi. Hayaendi, unajichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hata kama unataka kumuoa, sio ndio aje alale kwako. Nyoosha, Mungu anataka vitu vilivyo nyooka. Watu wanaombea ujazo wa Roho Mtakatifu wawe wame. Wengine hapa wameshaanza kujihukumu. Sasa mchungaji, mimi nilisema nitapita mbele kwa kujazwa. Sasa naona kama kunaanza kuwa na ugumu tena. Bwana Yesu asifiwe. Uyunge ngumpeleka tena Roho Mtakatifu kwake. Amenye. Nunga kutusiane huko. Tabaki hivyo hivyo milele. Sema amen. Sema amen. Ukimwangalia rafiki yako unaona atapokea Roho Mtakatifu kweli? Mwangalie tuone. Mwangalie. Atapokea kweli huyu? Eh? Atapokea eti? Kabisa. Kabisa. Simama tuone. Simama nione. Sasa watu wa Mungu, tunaenda kuombea. Hii nguvu ni mtu anataka. Tunaelewana? Sio lazima. Alafu leo atakuwa nawaombea baba yenu ili mnavyojaza wage na waona na kuwaona. Tunaelewana vizuri? Eh? Mimi nitakuwa napita nyuma yake. Yeye atakuwa anawaombea, mimi napita nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Maana naye ana neema kubwa sana. Ana neema kubwa. Hiki cha Roho Mtakatifu hakina shida ya mgeni. Hiki hata baba anakiweza vizuri. Tunaelewana vizuri? Tena ana neema kubwa sana kupita hata ya kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Une kumyangu ngana nakyo na hiki mwena nakyo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unijengo ngapaua ngamara demaligire mwanya mu. Omwene keta unakomie kumwanya huko. Ana neema tu, sio tu ya kwa baraka. Unajua Biblia inasema kuhani alivyo na ndivyo na muumini wake anavyokuwa. Yaani mchungaji wako akiwa safi na wewe ndio unakuwa safi. Akiwa mambo yake kanisani anafanikiwa na wewe ndio unafanikiwa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ananyonga suti vile wewe kufuale visema. Ndio maana tunataka tukuombee Roho Mtakatifu. Ili Roho Mtakatifu akufananishe na baba yako. Muwe kitu kimoja mwilini hadi rohoni. Ndio tunachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Na akikuwekea mkono, fungua moyo wako vizuri kabisa, yaani wewe fungua, fungua, fungua. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haleluya. Mnitolee viti. Watu wapate nafasi kubwa ya kuomba. Vipangeni viti kwa dakika kidogo tu. Au kuna kitu nimesahau pastor? Kuna kitu nimesahau? Okay. Wena ombi langu uwe na ombi Mkaiweka. DJ wa Sinai. Naweza mkaniwekea hilo beti. Wale wa vyombo kule. Rafiki yangu ni yule pale. Mchungaji, ni yule. Sio yule. Yule pale. Sawa. Njoo rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana. Nilikukumbuka sana. Mungu akubariki sana. Fungua moyo wako, Mungu aachilie Roho Mtakatifu. Nielewa? Fungua moyo wako, Roho Mtakatifu aingie. Tunaelewana? Ili upate neema kubwa sana. Nielewe? Sawa. Huwezi kuelewa kwa nini nimekupoint. Nasema ile beat ya ombi langu. DJ yuko wapi?
Ametoka.
Wa Sinai, DJ yuko wapi? DJ wa Sinai. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ni wako wako mama? Mwenye naye yuko wapi? Una upendo sana, Mungu akubariki. Ni huyu. Safi sana. Tuanzie hapa kupanga mstari mzuri. Msivuruge tu hizo maiki na vitu walivyosimamisha hapo. Mniangalizie watoto wasikaangushe. Kila mtu anayependa na anajazwa. Tunaelewana watu wa Mungu? Tusibanane sasa. Nafasi watu watoa viti. Mstari uwe na nafasi tena unaokwenda uwe na nafasi. Turudi nyuma kidogo. Kwa mbele hapo hapo simama hapo kulia mbele. Haya, tuachiane nafasi wa mstari wa nyuma hapo, turudi nyuma. Toa, muangalie hivyo vitu nyuma, muangalie hivyo vitu. Cameraman, njoo huku wasio kaangusha vitu vyako. Vipange vizuri hapo sio kaangukia wengine. Watu wa Mungu, leo ni siku ya mwisho. Ukipoteza hii neema umepoteza. Hata huku video inachukuliwa, si kweli? Hata unataka kuja huku mbele. Kuja mbele ni mbali. Sawa. Tuache nafasi. Mashemasi, wachieni watu nafasi. Shemasi wako wapi kanisa? Watakuwa na kazi eti mchungaji. Leo si wao. Tuachiane nafasi, tuachiane nafasi. Tufanye kitu kizuri. Tuachiane nafasi. Huyu asema mstari huo. Mpaka kule nyuma tunasogea, hatuna shida. Yeah. Na wale tena nyuma pale hivyo hivyo, kuwe distance. Apollo, wewe unaelewa, panga watu vizuri. Mstari iwe na distance. Wa mbele na wa nyuma imebanana sana. Nataka watu wawe wanaweza kuomba vizuri. Roho Mtakatifu. Yaani hapa tunakuombea mpaka Roho ashuke. Kama ashuki ibada haiishi. Sema amen. Tukiona umepata hata wawili tutafurahi. Wengine tutajua amen. Kwa hiyo kabla tujaomba Roho Mtakatifu lazima ujisearch moyoni. Juma Alhamisi mchungaji chukua mic. Okay, kuna mic safi sana. Alhamisi tuliombea watu ambao wanaona mazingira yao hayajakaa vizuri. Tuliona Bwana anaona kabisa anajipima wokovu wake, anaona hauko sawa sawa. Tuliomba atengeneze. Na nafikiri wengi walipita. Kama ukuwepo Alhamisi na ukutengeneza na leo unataka utengeneze, unajua kabisa mazingira yako hayajakaa vizuri, nyosha mkono tu mahali ulipo. Kama ukuwepo Alhamisi, unajua kabisa mazingira yangu hayajakaa vizuri, nitengeneze tu. Nyosha mkono. Nyosha sana, nyosha sana, usiogope. Ndio badiliko lako, kwa sababu kama hutatengeneza hamna kitu kinaendelea kwenye maisha yako. Haya, tutaungana na hao wengine, na wewe ambaye unaona unatamani kuomba rehema, tutaungana na hao wengine wanapokiri sala ya toba, na wewe utakuwa unakiri pamoja nao. Sema amen. Ila nyie ambao mmenyosha mikono, naomba mpige magoti.
Yes, safi sana, msaidie. Na huo ndio upendo. Mungu akubariki sana.
Yes.
Sawa, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nakuja mbele zako siku ya leo. Ninakiri nimekukosea. Naomba unisamehe na unitakase kwa damu yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika. Tukisema fungua moyo, maana moyo wako uweke tayari. Uweke tayari kabisa. Moyo wako uweke tayari kabisa kwamba unataka kupokea, kwamba unataka kujazwa, kwamba unatengeneza shauku ndani, kiu, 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 kiu ya kutamani Roho Mtakatifu ashuke ndani yako. Kiu. Nataka utaanza kusema neno moja tu, asante Yesu, ili utaanza kusema taratibu kutoka ndani. Unaambia asante Yesu kwa ishara ya kupokea, kwa ishara ya kupokea. Taratibu unasema asante Yesu, asante, unaenda chap chap. Na wale wanaotamani kunena kwa lugha, usikilize sana nitakachokuwa nakuelekeza mpaka utakapoona nguvu ya Mungu imekushukia. Hapo kila kitu kitaenda kinavyoweza kwenda. Endelea kusema asante Yesu taratibu kutoka ndani ya moyo. Bwana Yesu, watoto wako hawa wanafungua mioyo yao, wanataka uwajaze. Wanafungua mioyo yao, wanahitaji ushuke ndani yao.
Rish Karabashato Karabosani Raboshata Nabosani Karaboshata Naboseni Rish Rabokonta Rabashata Nabosente Karabashata Naboseni Toboshata Raboshata Nabokora Mandozete Raboshata Naboseni Karabashata Nabosototere Karabashata Naboseitaria Mandiakata Raboshetetere Karabashata Roshata Naboseni Teria Basanta Nabokonda Basakayando Karabashata Naboseni Teria Rabasanta Keriboshata Naboseni Teria Mandara Bashata Karabashako Teria Ribikarabashata Rakoshata Naboseni Setia Kanda Rabashata Karabashata Naboseni Teria Rabosekite Keriboshata Naboseni Gloriteria Manda Raboshata Naboseni Gloriteria Bashata Nabo Karabasata Naboseni Gloriteria Boshata Nabokota Rish Keriboshata
Roho Mtakatifu na Baba yao anaenda kuachilia hicho kipawa ndani yao ambaye amemweka simame kwa ajili yao. Baba, ninaomba neema yako. Baba, ninaomba msaada wako kama kuhani wako. Ninaomba rehema kwa niaba yao. Wengine hawaelewi, lakini wanatamani wavuke mahali na hawajui wanavukaje. Na wewe Mungu ambaye unatutia nguvu, ndio umesema tunaweza mambo yote katika wewe. Watoto wako wanaomba wajaze roho wako, wajaze roho wako, washinde vikwazo vilivyoko katika maisha yao. Ee Roho Mtakatifu, Ee Bwana Yesu, ninatubu kwa niaba yao, naomba uwasamehe. Damu ya Yesu inayonena mema ninaimwaga katika miili yao, maisha yao, fahamu zao na dhamiri zao, inene mema kwa ajili yao na nafsi zao. Roho Mtakatifu, rafiki yangu unayenitumia kila muda, kila saa, unayeniongoza, unayenisaidia, naomba uwasaidie watoto wako hapa, ingia ndani yao katika jina la Yesu.
Rish Leboshata Nabako Haseri Bokora Basanta Nabosani Gloriteria Tena Nanda Rabashakoto Raboshaiteri Manda.
Sema, Ee Roho Mtakatifu, niko mbele zako, nahitaji unijaze, nahitaji ukae nami, uwe rafiki yangu maisha yangu yote, uwe rafiki yangu maisha yangu yote. Ninakuhitaji Roho, ninakuhitaji Roho, ninakuhitaji Roho, ninakuhitaji Roho, ninakupenda. Nimetambua wewe ndiye msaidizi wangu, unaweza kunisaidia mimi kushinda dhambi, unaweza kunisaidia mimi kubarikiwa, unaweza kunisaidia mimi kuwa mzima, unaweza kunisaidia, unaweza kunisaidia, unaweza kunisaidia mimi kuwa na ndoa nzuri. Roho Mtakatifu, rafiki yangu, msaidizi wangu, nimetambua ya kwamba nakuhitaji. Nimetambua ya kwamba wewe una thamani kwenye maisha yangu, wewe una thamani kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu sasa, ingia ndani yangu sasa, nijaze sasa. Roho Mtakatifu, njoo na nguvu zako, njoo na lugha ya mbinguni, njoo na lugha ya mbinguni, njoo na lugha ya mbinguni, njoo na nguvu zako, njoo na upako, njoo na upako, njoo na moto, uondoe chochote kilichochukua
Rish, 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 ribo santa rabo shata, rabo shata rabo santa rabo, rabo shata rabo sete, rabo shata rabo shata rabo kota rabo kota, rabo shata rabo sente, karaba shata rabo, rabo shata rabo kota, karaba shata rabo sente, rashata rabo sente, karaba shata rabo sente,
nafasi yako ndani yangu. Mimi Nakuhitaji wewe uje kwenye nafasi yako, kwenye maisha yangu, maana mimi nimekaa kama yatima bila msaidizi.
Karabashata
Njoo unisaidie leo, njoo uingie ndani yangu, njoo uingie ndani yangu, njoo unisaidie, njoo uingie ndani yangu, njoo unisaidie. Tulia. Bwana, naomba uende kule unasaidia watu. Shakorabaseketa rakasakata. Anza kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.